Ushahidi wa hili kwamba atajenga juu ya chache, hadithi ya Abdurrahman bin Auf. Anasema Abdurrahman bin Auf, nilimsikia Rasul alayhi salatu wassalam. Hadithi hii lakini ina lin. Kwa nini? Kuna an'ana ibn Ishaq wa huwa mudallis. Ana an'ana, na akiwa na an'ana na mudallis, hadithi yake inakuwa ina ulaini kwenye kubeba kwake. Anasema idha saha ahadukum fi salatihi falam yadri wahidatan salla am ithnatayn, amesahau mmoja wenu katika sala yake, hajui kwamba ameswali rakaa moja au mbili, faliyabna ala wahida, ajenge moja ndo aqal. Fa in lam yadri ithnatayn salla am thalatha, akawa hajui ni mbili au ni tatu, faliyabni ala ithnatayn, ajenge mbili, na ikiwa tatu na nne ajenge tatu. Waliyasjudu sajdatayn qabla an yusallima, na alete sijida mbili kabla ya kutoa salam. Lakini kuna tambihi hapa, kuna tambihi. Tambihi iliyokuwepo katika jambo la kutia shaka, ikiwa shaka yenyewe ni wahmun tu, anatuhumu tu, la haqiqata la, kal waswas, kama ni waswasi wa shetani, asiegekee kuelekea shaka hiyo, la yultafat ila shak, asielekee katika shaka hiyo. Ndio mwingine wasiwasi wa sheitani tu umempitikia, sawa, asielekee kwenye shaka hiyo. Kadhalika idha kana shak ba'da al-faragh, shaka imemwingia baada ya kumaliza kuswali, kisha swali kisha maliza kwa salamu, ndio ikamjia shaka, nimeswali tatu mimi leo au nne, kisha hakupata yakini, fala yaltafit ilayhi, asielekee katika hiyo shaka isipokuwa awe amepata yakini, sawa, kwamba leo naam nimeswali tatu badala ya nne. Lakini kapata shaka baada, hakupata yakini, apotezee shaka hiyo wala asizingatie. Na wajihu wa tatu, itakapokuwa mtu anaposwali na watu wengi ndio hupata shaka, apotezee hiyo shaka. Ni shetani huyo anamharibia jambo lake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, tusome kwanza hizi nukta hapa afu tutamalizia kipengele hapa. Waqad thabata annahu sallallahu alayhi wasallama qama an at-tashahhud al-awwal fasajad. Pamethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kutoka kwenye tashahudi ya kwanza, kwa hiyo hakukaa, alisujudu. Wasallama min rak'atayn min adh-dhuhri, pia pamethibiti alitoa salam kutoka kwenye rakaa mbili, min adh-dhuhri au al-'asr. Thumma dhakkaruhu, kisha walimkumbusha masahaba radiyallahu anhum, fatammama wa sajada lisahwi, akatimiza akaleta sajdatu sahwi. Wa salla adh-dhuhra khamsa, na aliswali dhuhuri rakaa tano. Hadithi Ibn Mas'ud. Faqila la azidat as-sala, aliulizwa kumezidishwa swala. Faqala wama dhak, hadithi imetangulia. Nini hicho? Qalu sallaita khamsa fasajada sajdatayn ba'da ma sallama, muttafaqun alayhi. Sawa? Kuna maelezo chini huku, nukta ya وقد ثبت أنه صلى الله عليه وسلم قام عن التشهد الأول فسجد.
Lima rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Buhaina radiyallahu anhu qala صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعض الصلوات ثم قام فلم يجلس. Alisalisha pamoja nasi Mtume sallam raka mbili katika baadhi ya sala, thumma qam, ile raka ya pili alisimama, falam yajlis, hakukaa tashahud, faqama an-nasu ma'a, watu walisimama pamoja na yeye. Falamma qadha salatahu wa nadharna taslima, alipomaliza kusali tukasubiri salamu yake, kwa maana alikumbuka mwenyewe. Kabbara qabla at-taslim fasajada sajdatayn wa huwa jalisun thumma sallam, akaleta takbira kabla ya salam, akasujudu sajida mbili na hali ya kuwa alikuwa amekaa, kisha akatoa salam. Waqala idha shakka ahadukum fi salatihi, imetangulia hadithi pia, atakapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri kam salla, akawa hajui ngapi amesali, athalatha am arba'a, tatu au nne, falyatrah ash-shakk, aitupilie mbali ile shaka, waliyabni ala mastayqana, ajenge juu ya yaqini. Thumma yasjudu sajdatain, kwa kuwa amepata shaka atasujudu sajida mbili kabla an yusallima. Fa in kana salla khamsa shafa'na lahu salata, ikiwa alisali tano, shafa'na lahu salata, ameponya sala yake. Wa in kana salla tamama kana targhiman lishaitan, ikiwa amesali kwa ukamilifu atakuwa amemgaragazisha shaitan. Rawahu Ahmad wa Muslim. Kwa hiyo kupunguza sio shida, yani kuongeza kaongeza bila ya kujua sio tatizo, lakini asijenge ile iliyokuwa chache. Haya, kuna maudhi'u sujudi sahwi qabla salam au ba'da. Ameeleza katika nukta za nyuma, tutaeleza kidogo kisha tutarejea katika kitabu ambacho tumekiashiria hivi punde. Wanawachuoni wamekhtalifiana kwamba hii sujud tumeona katika baadhi ya hadithi amesujudu kabla salam na nyingine amesujudu baada ya salam. Wanawachuoni wamekhtalifiana, je, inakuwa kabla au baada? Kwa kujenga juu ya hadithi zilizothibiti, baada ya mazungumzo na kuwafikiana, wakaja na kauli tisa. Mbona mmeshtuka? Kauli ya kwanza, sujudu sahwi kulluhu qabla salam, sujudu sahwi zote zinakuwa kabla ya salam. Kauli hii amekwenda nayo Abu Huraira, kadhalika Makhul wa Zuhri wa Ibn al-Musayyib wa Rabi'a wal Auza'i wal Layth, na ndo madhehebu ya al-Imam Shafi'i al-Jadid, madhehebu mapya. Kauli yake ya pili kwamba sujudu sahwi kulluhu qabla salam. Kauli ya pili, sujudu sahwi kulluhu ba'da salam, sujudu sahwi zote baada ya salam. وبه قال سعد بن أبي وقاص وابن مسعود وأنس وابن الزبير وابن عباس، وهو مروي عن علي وعمار والحسن والنخعي والثوري، وهو مذهب أبي حنيفة وأصحابه. زوت بعد السلام. الثالث قول يتاتو، يسجد للزيادة، أتسجود من يكصالي sijidatu sahwi au sujudu sahwi itakapokuwa amezidisha baada salam. Akiwa amezidisha kitu katika sala, Sujudu sahwi yake itakuwa baada ya salam, walinaqsi qabla, na ikiwa ni mapungufu kabla ya salam. Kauli ya tatu. Ziada zimekuja katika sala, amezidisha, ataleta baada ya salam. Ikiwa amepunguza ataleta kabla ya salam. Nimeeleweka kauli ya tatu? Kauli ya nne, yusta'malu kullu hadithun kama warada, itatumika hadithi kama ilivyokuja. Itatumika hadithi kama ilivyokuja. Kuna hadithi zimekuja kabla, kuna hadithi zimekuja baada. Kwa kila hadithi itaangaliwa, je, ile hadithi ilikuwa kitendo gani? Ilikuwa mapungufu? Je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alileta muda gani? Kabla, baada? Alileta kabla au alileta baada? Itafanywa kazi ile hadithi ilivyokuja. Kauli ya nne hii. Wama lam yarid fihi shay'un, na kitendo ambacho hapakuja hadithi, mtu akapata sahau katika sala kwa sahau ambayo haikuwahi kutokezea kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haikupatikana, kwa maana haikuja nas kwake kwa jambo hilo, sajada qabla salam, atasujudu qabla salam. Narejea tena ya nne. Inasema kauli ya nne, itatumika hadithi kama ilivyokuja. Ikiwa hadithi kitendo hicho kilichosahauliwa alisahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, aliposahau alileta kabla au baada? Alileta kabla, itafanywa kazi hivyo hivyo kabla. Alileta baada, itafanywa kazi hivyo hivyo baada. Nimeeleweka? Je, kitendo ambacho hapakuja nasu dalili kwamba ilifanyika hivyo, hapa ataleta kabla. Kauli ya tano, yusta'malu kullu hadithin kama warad, itatumika hadithi kama ilivyokuja. Hii kauli ya nne ni madhehebu ya Imamu Ahmad wa Ibn Abi Khaythama wa ikhtarahu Ibn al-Mundhiri, ndio aliyochagua ni Imamu Ibn al-Mundhir. Kauli ya tano, itatumika hadithi kama ilivyokuja, na ambacho hakikuja katika hadithi atasujudu baada, wakaenda kinyume na kauli ya nne. Lakini inkana li ziada, itakapokuwa ziada itatumika hadithi kama ilivyokuja. Ikiwa hapakuja hadithi katika hilo, atasujudu baada ya salam ikiwa amezidisha, na kabla ya salam ikiwa amepunguza. Lakini kwanza pataangaliwa kitendo hicho, je, kilithibiti hakikuthibiti? Hakikuthibiti, ataleta baada ikiwa ni ziada, na ataleta kabla ikiwa ni mapungufu. Lakini kwanza pataangaliwa hadithi. Kauli ya tano. Kauli ya tano, yusta'malu kullu hadith, itatumika kila hadithi kama warada, kama ilivyokuja. Wama lam yarid, na kile ambacho hakikuja hadithi, shay'un chochote, sajada ba'da salam, atasujudu baada ya salam, in kana liziyada, ikiwa amezidisha baada ya salam, na ikiwa ni nuksan kabla ya salam. Sawa? Kauli ya tano. Jumaa mosi itabidi niulize kwa mfumo huu, hebu kauli ya tatu nasemaje? Kauli ya tano nasemaje? Huangalii buku, unaleta tu. Haya, hii ni kauli ambayo amekwenda nayo madhehebu Ishaq bin Rahawayh au Rahuya. Kauli ya sita. Kauli ya sita kama iliyotangulia ya tano. Kauli ya sita kama kauli ya tano ilivyokuja, binuksan, kama ya tano. Ikiwa hadithi imekuja tangaliwa hadithi, Lakini akatofautiana naye haya akasema lakini yatakhayyaru. Imekwenda sawa sawa kwenye maneno yusta'malu kullu hadithin kama warada. Hapa kana sawa sawa. Wama lam yarid fihi shay'un, na kile ambacho haikuja yatakhayyaru, atachagua, au yukhayyar, atakhiyarishwa, atachagua mwenyewe yani ataleta kabla au ataleta baada. Tatumia hadithi kama ilivyokuja. Ikiwa amezidisha jambo ambalo haikuja au amepunguza, atachagua mwenyewe kwamba alete kabla au baada. Imefahamika kauli ya sita, na hayo ndo madhehebu ya Imamu Ash-Shawkani, ndio amechagua hayo Imamu Ash-Shawkani. Kauli ya saba, Albani ala al-aqalli yasjudu qabla as-salam, yule aliyejenga yakini katika sala yake juu ya uchache. Tulizungumza kule kwenye kujenga yakini, je, nimeswali tatu au nne? Akajenga yeye kwenye akali, kwenye tatu, sawa. Shaka yake akaiondosha, akajenga kwenye tatu. Yasjudu qabla salam, atasujudu qabla ya salam. Walmutaharri yasjudu ba'da salam, na yule aliyeichunga swala yake akakumbuka kwamba nilisoma Fatiha ngapi? Fatiha zilikuwa tatu kweli kweli, basi nimesoma raka tatu, kajenga, lakini alipata shaka, sawa. Huyo yeye atasujudu baada ya salam. Ano madhehebu ya Imam Ibn Hibban. Kauli ya nane, annahu mukhayyar. Kauli ya nane anasema mwenye kusali ni mwenye kuchagua, kupewa uchaguzi fi sujud, katika sujud, qabla salam au ba'dahu mutlaqa, moja kwa moja atachagua mwenyewe, akiamua kabla, akiamua baada, ni sawa, hakuna tofauti, atachagua mwenyewe, wala hakuna sharti lolote kwamba ikiwa hapana, moja kwa moja tu ataleta anapoamua mwenyewe. Na kauli ya nane. Na kauli ya tisa na ya mwisho, annahu ba'da salam, atatoa baada ya salam zote, illa fi mawdi'ain, isipokuwa sehemu mbili pekee, fihima mukhayyara, sehemu mbili hizo zitakuwa ana uchaguzi wake. Sehemu zote ni baada ya salamu, isipokuwa sehemu mbili atakuwa na uchaguzi mwenyewe. Sehemu ya kwanza, idha qama wa lam yajlis litashahhud alawwal, ikiwa amesimama hakuleta tashahudi ya kwanza, hapa atakuwa na uchaguzi, alete baada au alete kabla. Au sehemu ya pili itakapokuwa hajajua, la yadri asalla rak'atan am thalatha am arba'a, fayabni ala al-aqalli, akajenga kwenye uchache, yukhayyar, atapewa uchaguzi katika hilo. Hayo ni madhehebu ya Imam Ibn Hazmi, na madhehebu ya nane iliyotangulia yamesimuliwa kwa Ali wa Shafi'i, na ni kauli ya Imam At-Tabari. Kauli ngapi hizo? 9. Hapa kuna haya ya mwisho inasema sijida zote ni baada ya salamu, isipokuwa sehemu mbili atakuwa na uchaguzi mwenyewe mwenye kusali. Sehemu ya kwanza itakapokuwa ameacha tashahudi ya kwanza, na sehemu ya pili itakapokuwa alitia shaka kwenye idadi ya rakaa, lakini akajenga katika uchache. Hizi sehemu mbili atakuwa na khiari yeye kuchagua wapi atabeba. Haya, baada ya maelezo yote hayo tunafunga maneno kama yafuatayo. Wasahih, na usahihi wa kauli zote tisa, Tukisema sahih kwa maana ndio kauli amerajihisha ahlul ilm. Je, akifanya kinyume na hivyo mtu akishika kauli ya hawa wengine hapa? والصحيح الذي تجتمع عليه النصوص المتقدمة, na sahihi ambayo panakusanyika dalili zilizotangulia. At-tafriqu baina az-ziyadati wan-naqs, ni kufarikisha baina ya ziada na mapungufu. Kikangalia kauli zote tisa hizo, sahihi ni kufarikisha baina ya ziada na mapungufu. Wa baina shakki ma'a at-taharri, na baina ya yule aliyetia shaka na yule aliyechunga taharri. Wa shak ma'a al-bina'i 'ala al-yaqin, na shaka baina ya kujenga kwa yaqini. Haya tumeeleza nyuma. Nikikuuliza utaweza kunijibu? Kauli yenye nguvu, at-tafriqu baina az-ziyadati wan-nuqsan. Kwenye ziada itakuwa ni baada kabla baada, na kwenye naqs kadhalika baina ash-shakki ma'a at-taharri wash-shakki ma'a al-bina'i 'ala al-yaqin, wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa. Nafikiri katika upande huo kuna mifano tu hapa ambayo imetoka na wakatoa dalili zao katika hilo, lakini muda wetu umekwenda saa 1 kamili. Tuna kitabu cha Nurul Yaqin, kwa hiyo bado hatujamaliza katika hili, na nimependa nilirefushe kwa sababu lina umuhimu wake, na sana baadhi yetu ni maimamu hapa, kwa hiyo tunahofia tusije tukakinzana katika sala. Hapa tunasoma kwa malengo maalum. Kwa hiyo nimeamua nirefushe hii maksudi kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa tutakuja kuondokea vile vile, kuna baadhi ya nukta hatujazimaliza katika hii sujudu sahwi, na kuna ule mfano au mifano ile ya nukta za mwanzo zile za kuacha ruknun. Ikiwa umeacha ruknu moja, kuna mfano wake tutakuleta biidhnillah tabaraka wa taala. Kadhalika na katika wajibat na katika mustahab, na mifano ambayo imekuja katika nukta hizi ambazo tumezungumza: aziada wanaqsi washaki wataharri washaki ma'a albina'i alyaqin, nukta tatu pia zina maelezo yake biidhnillah tabaraka wa taala. Naktafi huna. Kuna swali katika hii?